Kuelekea kongamano la kihistoria la utamaduni wa asili la Chifu Hangaya likitarajiwa kufanyika katika jiji la Mwanza. Mkurugenzi wa kampuni iliyoandaa kongamano hilo inayojulikana kama Cheza Kidansi, Bernard James, anaeleza juu ya umuhimu wa kongamano hili katika kuhamasisha utalii unaotoa fursa mbalimbali za ajira.
Hivi karibuni tulikuwa na filamu ya Royal Tour ambayo kimsingi imeleta matokeo makubwa sana kwenye sekta ya utalii. Tunafahamu kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kwamba kwa mwaka 2025 tuweze kuwapata watalii milioni 5, na huu ni mwaka 2025. Lakini katika vitu vikubwa sana ambavyo vimechangia mafanikio hayo ni filamu ya Royal Tour.
Aidha, Bernard James anaeleza malengo ya kongamano hili linalolenga kutazama tamaduni mbalimbali za ukanda huu, huku mkuu wa chuo cha biashara kampasi ya Mwanza akibainisha fursa ambazo zinapatikana.
Wageni wengi sana wanakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuvutiwa na utamaduni wetu. Sisi ni wakarimu, sisi ni watu ambao tuna hekima, tuna busara, lakini pia tumetanguliza maadili mbele. Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa na tunapata fedha nyingi za kigeni kupitia utalii.
Inatufanya moja kwa moja tuweze kuoanisha na tukio hili ambalo ni la utamaduni, kwa maana kwamba wanafunzi wetu wanaosoma programu hiyo wanakwenda kufanya kazi kwenye mambo ya utalii, lakini hususan utalii pia wa malikale ambao ni utalii, cultural tourism.
Baadhi ya wadau toka katika taasisi zilizodhamini kongamano la Chifu Hangaya wanaeleza umuhimu wa ushiriki wao katika kukuza utamaduni wa Afrika.
Tunaamini ni sehemu ya kuungana na tamaduni za Kitanzania ambazo ziko nyingi na ziko mbalimbali, lakini vile vile sisi kama Yas tunaamini katika jamii yetu ni kurithishana. Kwa hiyo katika au kupitia tamasha hili la Chifu Hangaya Utamaduni Festival tunaamini tutarithisha urithi huu wa utamaduni kwa vizazi mbalimbali kama alivyozungumza Bernard hapa.
Mwanamke ni chachu kubwa katika kusimamia mazingira na kuyahifadhi. Kwa hiyo katika siku hii tuko sambamba kwa ajili ya kushiriki. Upande wa mazingira NEMC tumejipanga kushiriki pamoja nanyi na tumefadhili tamasha hili kwa sababu mwanamke ni muhimu sana katika mazingira kuhifadhi na kuyatunza.
Lakini pia kwa sababu ni siku ya mwanamke, sisi kama JOLAPRA kati ya mipango yetu ambayo tumeweka huu mwaka na tunategemea kuifanya, tunatambua nafasi ya mtoto wa kike. Kwa hiyo katika hilo tunahakikisha tunao jukumu la kumtunza mtoto wa kike na kumsitiri.